Mchezo wa kuigiza. Mnanishika kwa sababu ya kuandika play. Mmekuja na maaskari wengi hapo, wamekataa nisitoke. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Huh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe. Wale watu ambao wana disqualify play hawajaona mchezo wenyewe. Ilhali we have a court order. So mkinishika mimi sasa, si afadhali hata huo mchezo usionyeshwe basi? Sababu kwa nini unishike? Ukinishika itasaidia mambo gani? So mimi nasema kwamba tuko na uhuru wa expression. Tuko na uhuru wa kusema ile ambayo tunataka. Na sanaa ni kioo cha jamii. Haifai tukue tuna intimidate you ati usiandike hii, andika hii. So I want to ask President William Ruto, stop intimidating us. Wewe tuliachana na wewe, nimekubali. So wachana na mimi, nimekuja kufanya ile ambayo napenda. Hata kuandika mchezo wa kuigiza hutaki nifanye. Ukimalizana na hii utakuja kwa bibi yangu sasa. Tafadhali bana. I don't want to be intimidated.
Malala,
I will do what my mind tells me and I will not be dictated by anyone.
Pengine tu Senator, kwa dakika kidogo tu, kama unaweza rudia tu ndio tumefika tafadhali.
Mimi nimechoka bana.
Tafadhali.
Utachukua clip.
unaweza tueleza ni kwa nini tangu mahakama itoe uamuzi wanafunzi wenyewe walikawia kufika hapa tangu michezo hizi zianze Jumatatu?
Tangu mahakama utoe uamuzi, mahakama imetoa uamuzi jana. Wameandikia wazazi message kwamba watoto warudi shuleni. Watoto wamerudi shuleni jana. Mtoto wa mwisho amekuja shuleni saa 12 jioni. Wengine wamesafiri leo asubuhi wakija hapa. Bado tuko na watoto hata hawajafika. Lakini wanatuambia kesho saa 1 ni lazima tuwe kwenye stage. Sisi tukasema ni sawa. Tuko tayari kuperform hiyo play saa yoyote. Wakisema tuperform leo usiku tutaperform. Lakini sasa shida ni kwamba wanasema hakuna rehearsal. Wamekataza watoto kurehearse kule ndani, wamewafungia kwenye nyumba. Hii ni demokrasia gani? Watoto wa shule wanashindwa hata kurehearse. Na hii mambo yote imetoka State House, haijatoka mahali popote. Ni instructions. Nimeuliza officials, wananiambia wamepewa instructions from State House kwamba hakuna kitu hiyo play inafaa iperformiwe kwa ile njia ambayo haitaeleweka. That's why they have refused any rehearsal.
Na pengine nao bearing in mind kwamba hawa ni watoto wamepelekwa hivyo, ni nini kenye kwa akili yao nini nawapeleka, na pia safety yao ya watoto wenyewe pia.
It is very unfortunate. It's very unfortunate. Sababu hawa watoto wamefanya mchezo wenyewe wa kuigiza kutoka sub county wakakuwa number 1, wakafuzu kutoka kwenda county, hata regionals walifuzu. Na wale watu ambao waliadjudicate hiyo play ni professionals wa drama, hawajaona makosa yoyote hapo. So ni nani huyu amekaa State House anasema hiyo mchezo ni mbaya na hajaona hata mchezo wenyewe? Hata yeye mwenyewe hajaona.
Na mnafikiria kutakuwa na fair kind of adjudication kesho?
Sisi hatujali kama play itakuwa number 1, number 10, number 20. What we want, we want to perform the play. So they should just allow the child to perform the play and to rehearse. Shule zingine zina rehearse, mbona Butere Girls wasi rehearse? Shule zingine zimekuja zimepewa mankuli, zimekaa mahali pazuri, mbona sisi tusipewe pia kama yule mtoto wa pale, ila hali tuko na court order? So wamesema kwamba kesho asubuhi tuende stage. Saa hii wanataka kuniarrest mimi kwamba nisipresent stage hiyo play kwenye stage. Eh?
Na kwenye wako sasa hivi, are they like under security? That's why hawezi hustle chochote kule kwenye wamewekwa?
Mimi sijaingia kule ndani, lakini wamenipigia wakaniambia they are unable to rehearse. Wamewekwa mahali pamoja na wameweka mtu askari awachunge hapo kwamba wasifanye chochote. Sasa nashangaa ugaidi gani hii? Eh?